Tukitoka Kajiado tuelekee hadi kule Kiambu. Ni kwamba ukosefu wa vyeti vya kuzaliwa miongoni mwa wanafunzi katika shule za umma umeelezwa kuwa chanzo cha shule nyingi katika eneo bunge la Kiambu kukosa mgao kamili wa fedha za serikali za uendeshaji wa shule, yani capitation, hali inayotatiza utoaji wa huduma za elimu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ukarabati wa shule ya msingi ya Ndumberi uliofadhiliwa kupitia NGCDF, mbunge wa Kiambu mjini alisema fedha za capitation hutolewa kulingana na idadi ya wanafunzi waliosajiliwa rasmi. Hivyo wanafunzi wasio na vyeti vya kuzaliwa husababisha shule kupokea fedha pungufu ya kiwango kinachostahili. Upande mwingine, mwanachuo aliwahimiza wazazi kuhakikisha watoto wao wanapata vyeti.
Tuitishe hizo all the documents zile zinatakikana, ndio hao wazazi wasaidiwe na ofisi yake na ofisi ya county registrar, hao watoto wote wapewe birth certificate.
Tumeshikana na ofisi ya birth certificate hapa Kiambu, na wameenda kwa mashule yote wakaongea na walimu na wakaambia wapange program ya kuleta wazazi wote wale hawana birth certificate, wanaangalia, wanashikana nao, na wakifanya hiyo capitation ambaye itakuwa akipewa itakuwa inapewa kwa wingi, na ikipewa kwa wingi pressure itapungua kwa walimu, sababu watakuwa na ile pesa ambayo serikali inapatiana kila mwaka.
Hii shule si ya kufundisha watoto maadili. No. Shule si ya kufundisha values. Maadili ni yako kama mzazi. Tunaelewana? Utengeneze mtoto akuje kwa shule akiwa na maadili. Kazi ya head teacher hapa ni kufundisha geography, mathematics, agriculture, physics. Lakini maadili ni nani?